Bati 60 za futi 10, mbao za kenchi 120, lakini tofali za blocks 2000. Kama utahitaji kutumia tofali za kuchoma, basi utatumia tofali 6500. Hapa nimekuwekea ramani nzuri ya kisasa kabisa yenye jumla ya vyumba vitatu vya kulala. Chumba kimoja ni self, lakini ndani humo kuna sebule, jiko na choo cha public. Ndiyo, kwa idadi ya matirio hayo niliyokutajia unaweza kukamilisha katika mpangilio huu ambao unaweza kuona hapa. Hapa kuna kitu kimoja cha kujifunza of course ambacho naweza nikakizungumzia hapa nisije nikakisahau. Jengo letu hili hapa ndio jengo ambalo lina chumba kwa ajili ya wageni. Kwa nini kwa ajili ya wageni? Hapa kuna chumba kimoja kiko nje na choo cha public kiko nje kimoja. Kwa nini kimoja? Kwa hivyo ni kwa sababu gani? Hiyo ndio chumba cha wageni, kwa sababu wageni wengi wanaokuja kwako, wengine wanaweza kawa sio wazuri, wengine wakawa wazuri, kwa sababu sio kila mgeni anayekuja kwako basi yuko na nia njema au nia nzuri na wewe ambaye unakaa hapo. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba familia yako inakuwa salama, inakuwa safe, basi unatakiwa kutengeneza nyumba au chumba kidogo, chumba ambacho kitakuwa ni single, ambacho kinaweza kikakaa nje. Kwa hiyo mgeni yote atakayekuja atafikia humo, na choo chake cha public ambacho kitakuwa ndani humo. Lakini pia ukiingia upande wa ndani kuna chumba kimoja ambacho ni self, sebule, jiko pamoja na choo cha public kingine. Kwa hiyo hili jengo lina vyoo viwili vya public, lakini chumba kimoja kingine kinakuwa ni self. Kwa hiyo jumla ya vyoo ambavyo viko katika jengo zima ni vyoo vitatu. Choo kimoja ni choo katika chumba kimoja ambacho ni self. Choo cha pili ni choo katika jengo au unit ya kwanza ambayo ina chumba kimoja self, sebule na jiko na chumba kingine ambacho ni single. Kwa hiyo katika unit moja ambayo ina vyumba viwili ina choo kimoja cha public, lakini unit nyingine ya nje ambayo tunaweza tukaita kama chumba au cha wageni nayo pia ina choo chake cha public. Hili jengo lina upana wa mita 15 na urefu wa mita 9. Kwa hiyo unaweza kuona namna gani sio kubwa sana, lakini pia ni miongoni mwa majengo ambayo yanajengeka kwa kusave budget, sio majengo ya bajeti kubwa, majengo ambayo yanatumia gharama ndogo, gharama za kawaida sana. Sawa? Yes. Na pia hili jengo kama hili hapa unaweza ukajenga hata kwa awamu na likakubali na likaitika. Unaweza ukaanza na jengo la kwanza ambalo litakuwa na vyumba viwili vya kulala, kimoja self, alafu baadaye ukaja kuunganisha hichi chumba kingine cha nje. Yote yanawezekana, na inawezekana ukaanza na ndogo ya nje ukajenga chumba kimoja single na choo chake cha public, baada ya hapo ukaja kuunganisha huku sehemu nyingine, mambo mengine yakaenda fresh. Ujenzi sio lazima uanze moja kwa moja, itategemea na budget ulionayo. Pengine unaweza ukaanza mdogo mdogo kukamilisha hii, uanze kuishi, baada hapo ukamilishe hii, uendelee kuishi. Maisha ndivyo ambavyo yanaenda. Unaweza ukawa umepanga, unatamani kujenga, lakini unahisi either labda ukusanye budget ya kutosha, nataka nikusanye budget ya kutosha, nikipata milioni kadhaa ndio nianze ujenzi, lakini mwisho wa siku ukajikuta hicho kiwango hukifikii. Kiwango cha pesa ambacho wewe unatamani ufikishe haukifikii, na mwisho wa siku unaendelea kuwa mpangaji, unaendelea kuwa mpangaji mpaka muda ambao sasa utafikia hatua hautakuwa na uwezo tena wa kupata hicho kiasi cha pesa. Kwa hiyo kama kuna kiasi cha pesa unakipata na tayari una kiwanja, basi anza mdogo mdogo, utakuja kunishukuru baadaye. Lakini pia tukwambie tu kwamba ramani kama hizi na zingine nyingi zote zinapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na huko tunatumia jina la Makazi Mpanda. Nenda huko katazame ramani nyingi na uendelee kujifunza vitu vingi sana kuhusiana na ramani za nyumba. Hii ndiyo namna ambavyo jengo linaonekana. Kwa hiyo unaweza kuenjoy kwa kutazama jengo hilo hapo katika muonekano wa 3D, lakini pia hakikisha umesubscribe katika YouTube channel yetu, kwa sababu huko video ni nyingi sana zinazokuja huko. Lakini pia mitandao yote ya kijamii tunatumia jina la Makazi Mpanda. Huko pia tunakuomba hakikisha umetufollow huko, tuendelee kuiongeza familia iwe kubwa sana. Mitandao yote ya kijamii, uwe ni Facebook, utaweza kututafuta kwa jina hilo hilo la Makazi Mpanda, ikiwa utakutana na picha ya logo yetu ambayo unaiona juu hapo mkono wako kushoto kwa juu. Kwa hiyo hiyo ni logo ambayo tunatumia katika mitandao yote ya kijamii. Unapokutana na Makazi Mpanda, basi jua uhakika kabisa, hakikisha tu jina ni Makazi Mpanda na iko na logo hiyo hapo juu. Lakini kitu kingine ni kwamba ramani zote huwa tunaziandaa kulingana na mahitaji ya wateja wetu. Kwa hiyo hata wewe unaweza kutupatia mahitaji yako na tukaandaa ramani vile vile ambavyo wewe unahitaji. Sio lazima uchukue ramani ambayo umeiona mtandaoni, nataka hii, nataka hii. Pengine unaweza kuwa na mawazo yako, unahitaji iwe hivi, iwe hivi, bado unaweza kutupatia maelezo yako hayo na tukaandaa ramani kwa namna ambavyo wewe unahitaji na kitu kikatoka vile vile kama ambavyo hizi unaweza kuzitazama katika mitandao yako ambayo wewe unaitazama kupitia mitandao hiyo. Lakini pia nikwambie tu ya kwamba sasa hivi tumeshika video 29 katika mtandao wa YouTube. Kwa hiyo nenda huko uendelee kutazama video zaidi, uendelee kujifunza zaidi, uendelee kujua mengi Kuhusiana na ujenzi, lakini pia kuhusiana na ramani kabisa, kwa sababu bila ramani unaweza kujikuta unapata hasara. Wengi wameingia kwenye hasara baada ya kujenga majengo ambayo yamekuja na muonekano ambao wao hawakutegemea au hawakuutaka. Kwa hiyo kwa sababu ujenzi ni uwekezaji, hakuna kingine ambacho kikizungumzia hapo zaidi ya hasara ambayo watu wanakuwa wameipata. Nikwambia tu kwamba endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu, kukaa karibu na sisi, lakini pia nikukumbushe tu kwamba siku zote tunaweka video tofauti tofauti katika mitandao ya kijamii. Kwa hiyo unapokuwa umesubscribe katika YouTube channel yetu, zitakufikia moja kwa moja na utakuwa wa kwanza kuendelea kuzitazama na kutazama zaidi, uendelee kujifunza na kuelimika. Karibuni sana, asanteni kwa kunisikiliza.